It was like a scene from a movie. Businesses in the busy Embu Center came to a standstill after the two suspects who appeared to be in a trance presented themselves to the police, dragging with them a cow that was said to have been stolen. One of the suspects had a bunch of bees on his palms and appeared to be in deep pain. At Makutano Police Station, police had a hectic time controlling a huge crowd that had assembled to witness the drama. Residents as well as the police officers had a field day taking photographs and videos of the two as they wreathed in pain at the police station. More drama unfolded.
Mojapiga ripoti kwa polisi kwa sababu ni kufanya mambo yangu kushika watu wanaweza kufanya nini? Kuuliwa. Sasa nikamwambia baada ya wiki moja nitakuwa nimemaliza hiyo kazi yangu. Sasa wewe shika hii dawa uende uweke mahali ng'ombe imefanya nini? Imeibiwa. Ukiweka ukisikia kama watu mahali wamepata hiyo ng'ombe, unipigie simu nikuje niwatengenezee, kwa sababu hao watu wakikuja wawezi kukua nomo. Unanipata? Kwa sababu mimi nikituma zile vitu zangu kushika watu watakuwa nomo. Kaniambia daktari kuja kwa sababu wale watu wamefanya nini? Wamepatikana. Ndio pia na mimi kakuja moja kwa moja na vifaa zangu, ndio nikawapati, ndio kaweka hizo dawa, ndio zile ng'ombe, zile vitu zangu, kifaa changu kikakuja kuondoka. Ndio muona ameenda. Umenipata? Kwa hivyo
Sijaiona kitendo ya leo, nasikianga, lakini leo nimekubali kujionea. Nasikianga yeye sijui kuna kwanga na nini nini, lakini wa leo nimejionea. Na hizo machine zangu wenye walibeba watu wa PI, zenye walibeba, I promise you, zinakuja zinarudi tu, mtajileta tu.
This prompted the police to hurriedly look for the cow's owner, and after some time a middle-aged lady identified as Lilian Waithera showed up. She flashed a piece of paper to prove that she had made a report of the stolen cow at the police station.
Nitaongea nao niwatoe, sitataka waende kotini. Sikia vizuri. Nafurahia ng'ombe yangu imepatikana, imerudi. Nilikuja wakati ng'ombe yangu iliibiwa, nilipiga ripoti hapa. Nikakuja nikaripoti, nikaenda. Nikakaa nikaona acha nitafute usaidizi ingine. Ndio nikapigia dokta. Akakuja tukaongea na yeye, akanipea dawa, nikaenda nikaweka, akaniambia niongoje. Sasa ndio hii amenisaidia. Lakini pia hata maaskari wamenisaidia. Nashukuru juu kwa sababu wamenisaidia.
A police officer confirmed from the OB records that indeed a report of the same had been filed on Monday. The two were later placed in police cells.